Yeah, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, tuko hapa kupiga story moja mbili tatu na mtu maarufu, mzee wa swaga. Si mwingine kabisa, ni maarufu, yani kila mtandao anajulikana, au sio? So nikaona hapana, so vema, acha nipige naye story moja mbili tatu, maana kuna tetesi fulani hivi ambazo zinasikika mitaani, watu wakasema so poa, Bojan bana, nenda ukapige naye story tupate kujua yale ambayo anajificha, au sio mazee? Nifate basi, niazime masikio yako na macho yako uone na usikie ni kipi ambacho napiga story na mtu mzima huyo hapa. Vipi mzee baba?
Ah, fresh boy, inakuwaje?
Poa sana, uko sawa?
Ah, niko fresh kama kawaida bro.
Naona unatisha sana mzee, umezidi kupendeza.
Ah, kawaida yangu bro, unajua mimi ni Mnyamwezi nini?
Nani kakuvalisha leo hii?
Mimi alinivalisha hivi ni mke wangu bro, mpenzi wangu ya.
Ona mpenzi, si ndio?
Ah, nina mpenzi kama kawaida yangu bro. So unajua mimi Mnyamwezi, nitakuwaje kuwa single man?
Mimi naona kwenye mitandao sana unaposti mademu wengi, sasa hatujajua ni yupi hasa. Unaweza ukafunguka kidogo, au sio mzee?
Kawaida yangu posti wanawake wengi kwa sababu unajua mimi ni Mnyamwezi, so lakini siwezi ficha, I mean siwezi weka mpenzi wangu kuwa private, I mean public, hapana. Ni siri yangu mimi mwenyewe na yeye mwenyewe.
Kwa hiyo hamtaki kila mtu ajue eti nyewe watu bana mko kwenye mahusiano, si ndio?
Hapana, sio kila mtu kujua, ni siri yangu, lakini watu wanaelewa kwamba mimi ni nini, anaposti wanawake wengi, so vitu kama hivyo bro. So unajua tena, yeah.
Nyamwezi fulani yani Mnyamwezi umekaa kinyamwezi fulani.
Yani toto la Majasti yani, so unajua tena au sio?
Mtoto wa Justin.
Yeah.
Sema nini mwanangu, mimi nakubali sana bana.
Yeah, lazima ukubali bro, lazima ukubali kabisa kwa sababu unakubalika hapa Claston mzima yani. Vitu kama hivyo.
Claston.
Yeah. Hata Georgia mzima nikimaisha Claston kwa sababu ndio sehemu ambapo kuko wakimbizi wengi.
Sio Georgia mzima.
So unajua tena bro, vitu kama hivyo. Yeah.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe sio mkimbizi, ulikuja na visa au sio?
Ah, mimi ni mkimbizi, mimi ni mkimbizi kabisa. Mimi ni mkimbizi halisi. So unajua hata vitu kama hivyo.
Vipi kwanza yule binti sijui anaitwa kwa jina la Jilove au Georgette, yule ni nani yako kiufupi zaidi?
Kifupi zaidi ni kwamba G Love ni shangazi yangu kabisa. G Love ni shangazi yangu, lakini unajua watu, mtu ukiwa na ukaribu sana zaidi na mtu huwa wanafikiria mambo mengine, sijui vitu kama hivyo, lakini mimi sio mtu kwangu, sio mpenzi wangu wala nini, lakini ni shangazi yangu kiufupi, vitu kama hivyo yeah. Lakini watu wa kama vile waamini amini vitu kama hivyo, si unajua tena bro.
Yeah, yani kinyamwezi kabisa.
Yeah. Yeah, Kinyamwezi kabisa.
Sasa mbona watu wanavusha tetesi nyingi sana kwenye mtandao na kusema kwamba yule ndo mpenzi wako na unatoka naye kimapenzi, yani vitu kama hivyo?
Yeah, hapana, sio hivyo. Unajua mimi na G Love tulijuana muda mrefu sana. Nafikiri kama ni miaka 3 hivi since tujuane. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu sana zaidi hadi watu wakawa wanahisi kwamba sisi natoka naye kimapenzi, lakini sitoki naye. Kiufupi ni shangazi yangu, yani vitu kama hivyo bro.
Sasa huyo mpenzi wako ambao umesema anayechukuliaje hiyo akiona mambo kama hayo yanazungumziwa sana kwenye mitandao na kusema kwamba wewe unatoka na G-Love?
Mpenzi wangu anachukulia poa kwa sababu yeye anajua mimi na G Love ni nani. Anajua kabisa. Kwa hiyo anachukulia kama kawaida tu vitu kama hivyo.
Sasa Pambala Life bana, tumeona imekaa kimya muda mrefu sana, takriban miaka miwili hivi haisikiliki tena na hakuna watu ambao wanazungumzia kuhusu Pambala Life. So unaweza ukafunguka wewe kama kiongozi, maana wewe tena ndio CEO wa Pambala Life, watu wanajua hivyo. So tuambie kidogo ili tupate kujua kwa nini wapo kimya yani.
Yeah, Pambala Life ni record label ambayo iko hapa kwa sababu hapa Georgia nafikiri kuna label mbili ambayo inaitwa Pambala Life na Gapa Production.
Umesahau nyingine moja mzee.
Sijui nyingine zaidi, lakini kama mimi kiongozi najua tu kuna lebo mbili ambazo zinajulikana kiufupi. Na kitu kingine ni kwamba Pambala Life ndio tupo kimya, lakini kuna mambo hayajakaa fresh na ndio maana tumekaa kimya, kwa sababu nafikiri kuna wasanii wengi pale. Kuna wasanii kama vile Big J Sunday, kuna msanii kama vile King Apex, na kuna msanii mwingine alijiondoa akaenda mambo ya shule, na mwingine alikuwa Stan Young Boy lakini akaamua kutoka kule Pambala Life akaenda kujiunga na Gapa Production, vitu kama hivyo bro. Yeah.
Basi poa. Sasa kwa nini alitoka Stani Young Boy akatoka akaingia ku group nyingine la Ga Power Production? Kwa nini ameingia huko? Au ameona kula hakuna mpunga nini akaamua aende kwenye timu la wana bana, au anapata vitu vikali vikali, au sio?
Mpunga upo bro, mpunga upo kama kawaida, lakini unajua mtu hauwezi ukaforce mtu, eh bana, inabidi ufanye hivi, inabidi ufanye hivyo, lakini unajua mtu huwa ana maamuzi yake binafsi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliamua kutoka Pambala Life akaenda kwenye Gapa Production, vitu kama hivyo, lakini sisi tulimtakia kila laheri yani, vitu kama hivyo yeah.
Oh, kwa hiyo Swali nyingine ni kwamba Bin Justin si ndugu yako tena kakako kabisa.
Yeah, Bin Justin ni brother kabisa, Bin Justin ni mkubwa wangu kabisa kama kawaida bro. Yeah.
Sasa imekuwaje ukaamua uanzane na Pambala Life kuliko uanzane na Georgia Power Production? Maana Bin Justin pale Georgia Power Production yeye ndo CEO. Kwa nini usimsupport kaka yako hadi uende kwenye kundi la Pambala Life?
Nafikiri Bin Justin kweli kiufupi ni ndugu yangu na pia yeye ni kiongozi wa Gapa Production, lakini unajua sio kwamba mimi sio support wala nini. Mimi yule ni ndugu yangu bro, na hatuwezi weka mambo mabeef beef nini. La Bin Justin yeye ni kiongozi wa Gapa Production, mimi ni kiongozi wa Pambala Life. Kwa hiyo kuna tofauti bro, unaona? Mimi sio lazima hadi niwe kwenye lebo yao kule nini ni support ni, lakini siku zote na huwa na support na tuko peace tu kama kawaida bro. Yeah. Kwa hiyo mimi ni kiongozi wa kundi nyingine na yeye kiongozi kundi lingine. Kwa hiyo tunaikilisha kila kitu fresh tu mwanangu. Vitu kama hivyo.
Oh, kwa hiyo huwa akutolea mikato nini, mambo mengine anapenda kukwambia kwa sababu wewe uko kwenye Pambala Life, hawezi akazungumza chochote mbele yako kuhusiana na Ga Power Production kwa sababu wewe anajua wewe ni wa Pambala Life. Hilo uonagi kama linakuumiza kivile au
Hapana, aliumizi kwa sababu Bin Justin anifichi chochote, kwa sababu ukiwa dili tunadili naye nini na nini, kama kuna business fulani nini, collab nini na nini, lazima nishirikishe bro, kwa sababu mimi ni mdogo wake. Kwa hiyo na mimi kiukweli mimi najua business nyingi, connection nyingi nyingi, kwa hiyo lazima ni nampa nini, tunadili bana, hii hapa inaenda fresh, hii hapa haiendi fresh, kwa hiyo vitu kama hivyo bro, so unajua tena. Yeah.
kuhusu mademo nini, maana inasemekana kwamba yeye Bin Justin mwenyewe hajaoa. Unaona? Sasa kama hajaoa anapangilia kuoa sijui mwaka huu, wewe unasemaje kuhusu hilo?
Ya Bin Justin kiukweli hajaoa na ana mpango wa kuoa, sijui, lakini nasikia tetesi tetesi huko mtandaoni kama ashapata mchumba, lakini sijajua ni yupi, si unajua, lakini ninavyojua mimi ni kama vile yupo single, yani yupo single au yuko single, vitu kama hivyo yani. Yeah.
Kuna mdada fulani hivi sijui nimemsahau jina. Da, sema mimi naye Mbeya bana, da. Tanisamee watangazaji bana, mimi nikijua habari yako tu kidogo tu mimi naiweka wazi, huwa sifichi bana. Kuna mdada anaitwa sijui Vete sijui nani yule, yule ndo mpenzi wake Bin Justin au nani?
Ivete sijamfahamu kabisa, lakini ninavyojua mpenzi wake bado yupo private, yani kiufupi, na ndio maana nimesema kwamba yuko single, yuko single kiufupi, yani kama tuelewelewi vitu kama hivyo.
Oh, kwenye status yake bana, juzi juzi hapa tuliona alipost eti leo rasmi kabisa mida saa 4 usiku akasema eti na posti mkono wa shemeji yenu, alafu wewe nikaona ukaja kucomment eti umeanzaje, mimi chawa namba 1 sijajua mpango kama huo. So hapo ndo nataka nijue sasa, hapo tuambie vizuri yani.
Unajua Bin Justin kweli sio kila kitu lazima niambie. Unajua tunaongelea asu sana yani vitu kama vile vya kazi nini, lakini vitu vya mapenzi siwezi nikamuingilia ndani. So nilicomment kwa sababu unajua mimi ni support, huwa na support sana Bin Justin, huwa namsupport tena mimi, yani mimi ni chawa of course.
Chawa Mwijaku wa Georgia.
Mimi ya Mwijaku kama kawaida, mimi ni Mwijaku, mimi ni kiongozi wa Pambala Life pia tena mimi ni chawa Bin Justin, vitu kama hivyo kabisa, kwa sababu kila kitu yani namfuatilia, yani huwa namfuatilia sana, lakini kiufupi kwamba nilishangaa sana kuona Bin Justin jamaa kaposti mkono wa demu nini.
Chawa kabisa.
Sasa
Tena mkono wenyewe ulikuwa amazing.
nikamandi kabisa, nikamandi, oh jamaa vipi, mbona sasa hujaniambia bro, mbona umeposti nini? Vitu kama hivyo boss, unajua tena. Lakini aliniambia, akanifuata inbox ananiambia okay poa, huu ni mkono nini na nini, lakini sikuelewa yani vitu kama hivyo bro, yeah.
Okay, let's talk about your team. Sasa timu yako mpaka sasa mmesimamia wapi na mnataka kuambia mashabiki wasubirie kipi au wategemee kitu gani hasa ambacho kitatoka hapo baadaye?
Timu yangu ni kwamba yani timu yangu ipo kimya kweli, lakini yani very soon tunaanza business, kwa sababu unajua kuna wasanii bado wapo nje huko ya Marekani, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini muda huu tunaandaa, kuna ngoma kali ambayo tunaandaa ya group, kwa sababu tuanze kila kitu upya, na very soon tunafungua account ya Pambala Life, vitu kama hivyo ya. Kwa sababu hiyo ngoma tutaipost kwenye account, hatutapost kwenye account ya msanii fulani wala nini nini na nini, hapana, hatutaki hivyo. Yeah. Kwa sisi tunapost kwenye account ya Pambala Life, vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa bana, mshikaji mmoja tu anakuja anakufuata anasema kwamba mzee, mimi nina 5,000 hapa ya dola bana, nataka nikupe ili utoke kwenye Pambala Life ujiunge na Gapa Production. Hilo unalizungumziaje?
5,000 dola wala nini?
Dola hizo. Dola hizo.
Hapana, sisi soko, kwa sababu mimi mwenyewe nina hela.
Una hela, mimi naona kabisa, maana mambo kibao yameshakaa kwenye mwili nini.
Yeah, nina hela. Yeah. Yeah, kama unavyo, yani vitu kama unavyoona hivi napendeza nini, kwa sababu nina hela bro, na mkwanja nini, si unajua tena vitu kama hivyo. Yeah.
Kitu kingine bana, unamwambiaje mdogo yako Hamisi Dalmo Boy, maana mwenyewe naye amesema kwamba mwezi huu hawezi akawaacha watu wakalialia tena, anawaletea matunda mazuri ambao watakuja kuyala na wafurahie. So unawaambiaje watu kuhusiana na mdogo wako naye?
Ya mdogo wangu Hamisi Damo Boy, najua ni yeye ni msanii mkali na mkubali, yani kimavazi, kinini, yani kudance, vitu kama hivyo.
Nusu hivi.
Ya dogo yupo kimya kwa sababu kuna business nyingine ambayo anazotumika tumika. Unajua mtu hawezi tegemea sehemu moja bro. Hapa ni Marekani, najua kimziki nini na nini. Maybe hapo unaweza feli ukafaulu sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima kwanza awe busy kwenye mambo mengine, so vitu kama hivyo nafikiri. Lakini muda huu alipost nini, I'm back. Kwa hiyo soon ataanza stua mambo kabisa mtandaoni huko YouTube. Kwa hiyo naambia mashabiki zake wawe tayari kwa sababu very soon mzee baba ana post ngoma kabisa, bonge moja la ngoma, au sio? Yeah, vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah. Mtazamaji wa Ga Power TV Online, nilikuwa na Mnyamwezi, tumepiga story nyingi, yani story kibao, amefunguka mengi sana kuhusiana na mpenzi wake Jilove, akafunguka kuhusiana na mpenzi wake mwingine ambao yuko huko manje nje huko masteti sijui wapi huko, au sio? Sasa sema nini wanangu, kuna bonge moja la sherehe la vijana ambao litakuja kufanyika hapa Georgia. Ila sema nini vijana ambao mko mbali huko, mko wapi masteti yote, mnakaribishwa kwa wingi mje kusherekea na wenzenu kwa pamoja bana. Njoeni kwa wingi ili mpate kujua ni kipi ambacho kitakuja kuendelea, lakini msije ki mama mama au kiubaba baba jamani, mje mnapendeza kama mimi hapa, usio? Ila mimi sijapendeza sana kivile, ingawa Nathan bana leo amejitahidi kunipendezesha, lakini jitahidini na nyie bana. Yani wamealika wasanii kibao watakuja kuperform, kutakuwa wasanii kibao wakina Marty Classic, wakina Mandy Classic, pamoja na mzee mwenyewe kabisa Christian Bella atakuwa hapa, atayumbisha yumbisha mambo yake, mzee wa melody nini, au sio eh? Bila kusahau wasanii wengine wa hapa Georgia, wakina Hamisi Dalmo Boy, Justin, wakina Starboy, au wengine nimewasahau majina maana ni wengi. Pamba la Life yenyewe inatimba pale, vitu kama hivyo. Sema nini wanangu, mimi nimewajuza mengi sana, lakini msisahau kutufollow kwenye Instagram yetu ya Ga Power TV Online, au sio mazee? Till next time, ciao.